Utotoni aliambiwa elimu ni ufunguo wa maisha, akapambania masomo kweli kweli. Alivyokuwa akajua kunazo elimu nyingine nyingi zaidi ya ile ya shule. Basi bana, akaamua kuifuata elimu ya boli, futboli, soka, kandanda, ambayo hii haikuishia kufungua tu milango, iling'oa na mlango wenyewe. Football imempa maisha, football imempa fame ama umaarufu, football imempa mwanamke mzuri, nyumba, gari na kila alichokitaka. Anaitwa Trent John Alexander-Arnold, msomi aliyeikataa shule na kuamua kuchagua mpira. Hii ni simulizi ya safari ya kushangaza, simulizi yake Trent Alexander-Arnold, kijana mwenye akili mingi na kipaji cha maajabu. Hapa tutagusia maisha yake kutoka Anfield hadi Santiago Bernabeu. Ndiyo, karibu katika chaneli yetu ya Dino Television. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata update stories zote za kimichezo, makala za wachezaji na stori nyingi zaidi za wachezaji ndani na nje ya soka. Utakuwa umetisha kinoma noma kama ukigusa alama kengele hapo ili ku turn on notification. Karibu sana. Trent John Alexander-Arnold alizaliwa mnamo tarehe 7 Oktoba 1998 jijini Liverpool katika eneo la Western Derby. Trent ni mtoto halali wa ndani ya ndoa ya mzee Michael Arnold na Diane Alexander. Baba yake na mama yake na Trent wote ni wazaliwa wa pale pale mjini Liverpool. Kwa hiyo Trent ni mtoto wa mjini. Ila asili ya wazazi wa mama yake ni kutoka nchini Marekani, huku baba yake Trent asili yake wazazi wake ikiwa ni Nigeria. Mizizi yake iko huko Nigeria. Fun fact, mama yake na Trent kabla ya kuolewa na mzee Michael alikuwa ndiye girlfriend wa kwanza wa aliyekuwa kocha wa Manchester United Sir Alex Ferguson, kocha aliyeongoza Manchester United kwa mafanikio makubwa zaidi kuliko kocha mwingine yoyote. Kwa hiyo Ferguson ni ex Man U coach, ex, lakini pia ni ex wa mama yake Trent. Story ya Trent ni tofauti sana na wachezaji wengi wa soka. Tumezoea stori za maisha magumu kutoka kwa wachezaji wengi wa boli, lakini upande wa Trent amezaliwa akizikuta fedha, japo wazazi wake hawakuwa matajiri kihivo, lakini pesa ilikuwepo. Baba yake ni mfanyabiashara, kwa hiyo mambo ya pesa kumlipia shule, academy na vitu vingine ilikuwa ni kitu cha kawaida kwao. Wakati wazazi wetu wa Kiafrika wakituzuia kucheza kabumbu wakiamini hakuna mahali boli itatupeleka, wazazi wa Trent waliamini mpira unaweza kumfikisha mahali mwanao. Lakini hiyo haikuwa sababu kwa Trent kuacha masomo. Trent alikuwa genius kuanzia darasani mpaka uwanjani. Trent alisoma masomo yake ya shule ya msingi katika shule ya Kikatoliki ya St. Matthew Primary School, na kipindi hicho akiwa na umri wa miaka 6 alikuwa ameshajiunga na Liverpool Academy. Kwa hiyo alikuwa anapiga kote kote, miguu yote, shule yupo, kwenye boli yupo. Secondary akajiunga na St. Mel's College. Wakati akiwa shuleni hapo pia alipata wasaa kusoma elimu ya kiroho, yani elimu ya Biblia. Baadaye Rainhill High School ambayo ilikuwa na ubia na Liverpool, so watoto wengi waliokuwa academy ya Liverpool walikuwa wakisoma huko pia, ambako huko alimaliza kwa ufaulu mzuri, ufaulu ambao angeweza kusoma level ya juu zaidi. Lakini akaamua kuachana na masomo, akaamua kufocus na mpira wa miguu. Trent aliendelea kukua akiuona uwanja wa Anfield kama pahala patakatifu kwake. Arnold alianza kucheza kama kiungo wa kati, yani central midfielder, lakini uwezo wake wa kuzuia mashambulizi langoni kwa usahihi na uangalifu ulimfanya kocha ahamasike kuwa beki wa kulia. Mwaka 2016 akiwa na umri wa miaka 18 alifanikiwa kwa mara yake ya kwanza kucheza katika timu ya wakubwa ya Liverpool, na mechi yake ya kwanza ilikuwa ni Liverpool versus Tottenham Hotspur katika ligi kuu ya nchini Uingereza EPL. Msimu wa 2017-2018 ulikuwa msimu mzuri sana kwa Trent. Trent alipata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza baada ya aliyekuwa beki wa kulia namba 1 Nathaniel Clyne kupata injury.
Trent akaanza kupata nafasi mara kwa mara. Majeraha ya Nathaniel yakawa faida kwa Trent. Hii ndio ile maana halisi ya kufa kufaana. Nathaniel akamfaa bwana Trent. Hata baada ya kupona, Trent akaendelea kuwa favorite wa kocha Jurgen Klopp. Tarehe 15 Agosti 2017, Trent akafanikiwa kufunga goli lake la kwanza kwa Liverpool dhidi ya klabu ya Hoffenheim ya German katika ligi ya mabingwa barani Ulaya. Goli alofunga kwa pigo huru ama direct free kick. Trent akafanikiwa kumaliza msimu wa 2017-2018 akiwa na magoli 3 na pasi za mabao 3. Lakini pia akamaliza msimu na taji la mchezaji bora mdogo wa timu, Liverpool Young Player of the Season. Msimu huu haukuwa mzuri kwa klabu ya Liverpool maana hakuna taji lolote kubwa alilofanikiwa kushinda. Msimu wa 2018-2019 ukawa msimu mzuri tena kwa Trent, akifanikiwa kucheza michezo 38 akitoa pasi za usaidizi wa magoli 12 na kufunga goli 1. FC Barcelona hawatawahi kumsahau Trent. Katika mchezo wa nusu fainali ya pili ya UEFA Champions League, Liverpool versus Barcelona, baada ya nusu ya kwanza Barcelona kushinda goli 3-0, dakika 77 ya mchezo Barcelona akiwa nyuma kwa magoli 3, aggregate ikisoma 3-3. Trent akapiga kona ya kimaajabu ambayo inaungwa moja kwa moja kambani. Ile kona Trent alifanya kama amesusa kupiga hivi, kumbe ndo anapiga kweli eti, wakati Baka wanazubaa chuma kambani na kuandika goli la 4 kwa Liverpool. Barcelona ya Lionel Messi wakaondoshwa UEFA Champions League kwa aggregate ya 4-3. Liverpool wakafanikiwa kuingia fainali ya UEFA Champions League kibabe kweli kweli, na wakafanikiwa kunyanyua kwapa mbele ya Tottenham Hotspur kwa ushindi wa magoli 2-0. Kwa mara ya kwanza Trent ananyanyua taji lake la kwanza la UEFA Champions League akiwa na Liverpool. Hakuishia kunyanyua UEFA Champions League tu, akiwa na timu yake ya Liverpool akanyanyua UEFA Super Cup na FIFA Club World Cup. PFA wakamweka katika kikosi bora cha Premier League cha msimu, Team of the Year katika English Premier League. Bila kusahau UEFA Champions League akawekwa katika kikosi bora cha msimu. Basi msimu akaumaliza vizuri kweli kweli. Msimu wa 2019-2020 Trent alifanikiwa kucheza mechi 38 zote za ligi kuu nchini Uingereza na akacheza michezo 7 ya UEFA akifanikiwa kutoa assist 13 na magoli 4. Kwa mara ya kwanza Trent akanyanyua kwapa akibeba taji la kwanza la Premier League akiwa na klabu ya Liverpool na FIFA Club World Cup kwa mara nyingine tena, na akabeba UEFA Super Cup akiwa na miaka 21. Akatajwa kuwa mchezaji bora mwenye umri mdogo katika ligi kuu ya nchini Uingereza, English Premier League. Msimu wa 2020-21 Trent alifanikiwa kucheza michezo 38 ya ligi na michezo 8 ya UEFA Champions League, wakati huu akifunga magoli 2 na asisti 7. Msimu huu hakuwa mzuri sana kwa Liverpool, kwani walikosa mataji yote muhimu waliowahi kushiriki katika msimu huo. Msimu wa 2021-22 Trent alicheza michezo 41 akifunga goli 2 na asisti 19. Msimu huu alifanikiwa kuondoka na mataji mawili akiwa na Liverpool, taji la EFL Cup yani Carabao Cup na FA Cup. Fun fact, katika makombe yote mawili Liverpool walifanikiwa kuyachukua mbele ya klabu ya Chelsea makombe yote mawili EFL Cup na FA Cup katika msimu mmoja, msimu wa 2021-2022. Ilianza fainali ya EFL Cup Carabao Cup. Hii ilipigwa usiku wa Februari 27, 2022 pale Wembley Stadium jijini London, Uingereza. Mechi ikapigwa 90 dakika zikakata, Chelsea 0 Liverpool 0. Extra time vivyo hivyo. Wakaenda katika mikwaju ya penalty. Liverpool wakaondoka na ubingwa wakishinda mikwaju penalty 6-5. Mei 14, 2022 Liverpool wakajikuta fainali ya FA Cup na mpinzani wao yule yule Chelsea. Katika huu mchezo akajirudia yale yale ya fainali ya Carabao Cup. Full time mechi ikamalizika kwa sare ya bila kufungana hadi kwenye extra time 0-0, yani bila bila. Game ikabidi imalizwe kwa mikwaju ya penalty, zikapigwa penalty 11 katika hii mechi, zote chuma kwa Liverpool.
Penalti ya 11 ya mwisho kwa Chelsea anapewa golikipa wa klabu ya Chelsea aliyetegemewa sana na kocha Thomas Tuchel kipindi hicho, kocha wa Chelsea. Bwana Kepa Arrizabalaga anapewa penalti ya mwisho kabisa na anapaisha na kuinyima ubingwa wa klabu yake ya Chelsea. Katika misimu ambayo Chelsea hawatawahi kuisahau basi ni msimu huu wa 2021 2022. Kilichouma zaidi mashabiki wa klabu ya Chelsea sio Liverpool kubeba ubingwa mbele ya Chelsea mara mbili, lakini ni ile penalti ya mwisho. Kocha wa Chelsea Thomas Tuchel alimfanyia sabu Edouard Mendy ambaye ndiye aliyekuwa golikipa katika dakika zote zile. Alifanya saves kibao ndani ya pitch, alafu anakuja kumweka golikipa mwingine ambaye anashindwa kusave hata penalti moja, na alimuingiza specialist kabisa, najua ni mwamba mzee wa kusave penalti, lakini akashindwa kusave hata penalti moja. Hata penalti aliyopewa kupiga akapiga juu. Oh. Liverpool akaondoka na ubingwa wa FA Cup. 2022-23 Trent alifanikiwa kucheza michezo 44 akifunga magoli 2 na asisti 9 za mabao, huku akifanikiwa kubeba ngao ya jamii Community Shield akiwa na klabu ya Liverpool. 2023-2024 Trent alicheza michezo 33 akifanikiwa kufunga magoli 2 na asisti 10. Msimu huu Liverpool haikunyanyua kombe lolote. Msimu wa 2024-2025, huu ndio msimu ambao mashabiki wa klabu ya Liverpool hawatausahau kwa Trent. Msimu wa mwisho kwa Trent akiwa na klabu ya Liverpool akifanikiwa kucheza michezo 41 akifunga goli 1 na assist 8. Unforgettable season kwa Liverpool, unforgettable season kwa Trent. Ilikuja kama taarifa ya msiba ghafla tu katika kipindi cha mafanikio, wakati ambao Liverpool wanatarajia kunyanyua kombe la 20 la EPL, ndio wakati stori za Trent kutimkia Real Madrid zikaanza kuvuma kwa kasi. Inawezekana hapa Trent ndio aliamini ile kauli kuwa unaweza kufanya mema 1000 kwa kuwafurahisha watu, ila siku ambayo utajikwaa kidogo, dunia nzima itayafunika yale mema yako yote, litahesabika lile baya lako moja tu. Katika mechi za mwisho mwisho za Liverpool, baada ya tetesi za Trent kuhamia klabu ya Real Madrid, kuanzia hapo kila shabiki wa Liverpool alimuona Trent kama snitch. Trent amevurugwa kinoma, yaani anataka kuondoka katika kipindi cha mafanikio. Kuna shida gani huyu mtoto? Kuna mechi fulani hivi wakati Trent anaenda kupiga kona, mashabiki walianza kumzomea, wengine wakirusha hadi makopo. Da, hali ambayo ilimfanya Trent ahuzunike sana. Alilikumbuka jasho alilomwaga kwa Liverpool kwa ajili ya mafanikio ya timu. Leo hii wanamuona hafai. Da, akajinamia, akafuta chozi, akabaki akiuamini ule msemo wa ili dhahabu ing'ae lazima ipite kwenye moto. Basi akakubali kupita kwenye moto, moto wa maneno, masimango, matusi mitandaoni. Lakini mwisho wa siku akafanikiwa kunyanyua kwapa mara ya mwisho akiwa na klabu ya Liverpool. Kuna muda mashabiki wakasahau yote, wakabaki wakijisemea kila lenye mwanzo lazima lipate kuwa na mwisho. Nenda Trent, nenda Arnold. Hatimaye wakamuaga kwa heshima zote baada ya kuitumikia Liverpool kwa takriban miaka 20 tangu utotoni mwake. Tangu hajui kuzuia ball mpaka kuwa beki pro. Kwa machozi mengi akiwa na familia yake, baba, wadogo zake, akaiaga timu iliyomlea, akaondoka nyumbani na kuelekea mbali katika familia nyingine mpya, familia ya mabingwa mara 15 wa UEFA Champions League, nyumbani kwa Vinicius Junior, Kylian Mbappe, Jude Bellingham na wengine wengi. The Blancos family, Madridistas wakampokea. Naam, tarehe 12 Juni 2025 kama kawaida, Madrid wakaiwin sign ya Trent kama free agent. Bila kipengele chochote wakamchukua Trent. Ni haraka tu za Real Madrid kutaka kumchezesha Club World Cup at least zikawapa euro milioni 18 Liverpool, ambayo ni sawa na hela ya maji tu kwa Liverpool. Ukizingatia mchezaji wamempika wao kila kitu katika soka amekijulia pale pale Liverpool, lakini akaondoka kama mchezaji huru. Trent Alexander-Arnold anapokelewa na Don Perez na kukabidhiwa jezi nambari 12, jezi ambayo iliwahi kubarikiwa na legend wa soka beki mwenye talent Marcelo Vieira, na sasa itakaa mgongoni kwake Trent. Hatatumia tena jina la Alexander-Arnold, ile namba 66 ya Liverpool ikafutwa, imeandikwa historia mpya tena, historia ya namba 12. Trent anasema sababu ya kutumia jina la Trent katika mgongo wake kwenye jezi mpya ya Real Madrid ni kwa sababu watu wengi aliokutana nao Spain walikuwa wanapata tabu sana kulisoma jina lake lote Alexander-Arnold. Kwa hiyo ndiyo maana akaamua kutumia jina fupi la Trent. Wahispania wavivu nyie. Sasa Trent ni Madrid na Madrid ni Trent. Hayo yalikuwa ni maisha ya Trent katika ngazi ya club, lakini kuna mengi Trent amepitia katika timu yake ya taifa ya Uingereza, England National Team. Tutagusia machache kati ya mengi. Kabla hatujaendelea, naomba nikukumbushe kusubscribe, kisha gusa alama ya kengele hapo ili kuturn on notification kwa ajili ya kupata update zote kutoka kwetu. Trent Alexander-Arnold ni mmoja kati ya mabeki wachache wa England walioitwa katika timu ya taifa karibu katika kila umri. Trent ameanza kuitwa katika timu ya taifa ya vijana wenye umri chini ya miaka 16, England Under 16. Akiwa na umri wa miaka 15, msimu wa 2013-2014 akaitwa kwa mara ya kwanza katika timu ya vijana ya Under 16. Msimu wa 2014-2015 Trent akaitwa katika timu ya vijana wenye chini ya umri wa miaka 17, England Under 17. 2016 akaitwa katika timu ya England Under 18. 2017 akaitwa England Under 19. 2017-18 akaitwa England Under 21. 2018 Trent Arnold Alexander akaitwa kwa mara ya kwanza katika kikosi cha wakubwa cha timu ya taifa ya England 2018 katika kombe la dunia nchini Russia. Toka hapo akaanza kuitwa mara kwa mara. Ukiona hajaitwa ujue majeraha au sababu zingine za kiufundi zimetokea. Kwa bahati mbaya sana, tangu anaanza kuitwa timu ya taifa ya England hajawahi kushinda taji lolote kubwa. England inapitia katika ukame wa mataji kwa muda mrefu sasa. Hayo ndiyo maisha ya mwanasoka Alexander-Arnold Trent katika timu yake ya taifa. Hivi unajua maana halisi ya Trent? Jina Trent? Unaambiwa Trent ni jina alilopewa na wazazi kama jina lake la upili. Jina la Trent lilitokana na mto ambao ulikuwa unaitwa Trent huko Uingereza. Lakini jina official ni Alexander-Arnold ambalo lina asili ya Croatia. Babu yake Trent alihamia Liverpool kutoka Croatia na kubadilisha jina la familia ili kuifanya iwe rahisi zaidi kwa watu wa Liverpool. Unaambiwa ingawa Trent aliacha shule mapema ili kuendelea na soka, Trent amesema mara kwa mara umuhimu wa elimu. Anakubali kwamba soka na elimu ni kitu kinacholandana kinoma noma. Anasisitiza kuwa soka ni fursa, lakini elimu ndiyo msingi wa maisha kwa vijana. Ukiacha kuwa Trent ni mwanasoka anayependa soka, lakini hiyo haimzuii kupenda mziki. Trent ni chizi muziki. Mara nyingi husikiliza sana muziki kabla na baada ya mechi. Trent ni mpenzi wa mziki wa hip hop na R&B. Anavutiwa sana na utayarishaji wa beats na alijifunza kuimba wakati wa mapumziko ya majeraha yake. Trent ameshiriki katika session kadhaa za rekodi za kujitolea kwa washikaji zake wasanii. Unaambiwa Trent anapenda sana kubeti, anapenda sana michezo ya kubashiri na mambo ya teknoloji. Moja ya ndoto yake kubwa ni kuanzisha kampuni ya teknoloji baada ya kustaafu soka. Trent ni mtu wa hisani sana, ni mtu wa imani, huamini kila alichonacho amepewa na Mungu na huamini katika sadaka. Anaamini leo unaweza kuwa na kila kitu na kesho ukapoteza kila kitu. Huamini sana katika kusaidia wahitaji na ana taasisi yake ya The Trent Alexander-Arnold Foundation inayolenga kusaidia vijana wenye uhitaji wa kifedha na kielimu huko Liverpool. Mwaka 2020 alitoa euro 250,000 kuwasaidia waathiriwa wa COVID-19. Trent haamini katika ubaguzi wa rangi. Trent ni chotara, yani half white half black. Ndiyo maana huunga mkono harakati za Black Lives Matter.
harakati za kupinga kubaguliwa kwa mtu mweusi. Mwaka 2021 alijiunga na shirika la Common Goal, akitenga 1% ya mshahara wake kwa miradi ya kijamii barani Afrika na Amerika ya Kusini. Ukiwazungumzia watu wanaosapotiwa na familia zao, basi huwezi kumwacha Trent. Katika kila hatua yuko na familia yake. Jamaa ana uhusiano mzuri sana na familia yake. Yupo karibu na mama yake Diane Arnold ambaye alikuwa akimfuata katika mazoezi tangu utotoni mwake. Baba yake na wadogo zake wa kiume Marcia, Tyler ni watu wa karibu sana na hutumia muda mwingi na familia katika kipindi cha mapumziko. Trent aliwahi kusema katika moja ya mahojiano kuwa wadogo zake Tyler na Marcel walijitolea kwa hiari kuachana na ndoto zao kwa ajili ya ndoto zangu. Kulikuwa na weekend ambapo mama hakuweza kuwapeleka kaka zangu kwenye mechi zao kwa sababu nilipaswa kuwa kwenye academy kwa wakati fulani. Kwa hiyo Trent anaamini wadogo zake waliriski vipaji vyao kwa ajili ya kumsapoti kaka yao. Trent bado hajabahatika kupata mtoto, lakini amepita katika mahusiano kadha wa kadha na kwa sasa yuko na mrembo Estella Benke, mwanamitindo huyu. Vyombo vingi huripoti kuwa wawili hao kwa mara ya kwanza walikutana katika kuandaa tangazo la brandi ya nguo, ndipo mambo yakaanza kuiva, mambo yakaanza kuchanganya na sasa ni wapenzi. Ukiachana na wazazi na wadogo zake katika hafla ya Trent kukaribishwa Real Madrid, mrembo huyo aliambatana na Trent pia katika siku hiyo. Watu katika mitandao ya kijamii walimsifia sana binti huyo kuwa ana shingo kama ya twiga. Ukiacha kuwa Trent anatengeneza pesa nyingi katika soka, Trent pia ana endorsement za makampuni kadha wa kadha. Ana mkataba wa matangazo na Adidas na Under Armour. Lakini pia ana brandi yake ya nguo za michezo, lakini pia anamiliki hisa katika kampuni ya teknoloji huko nchini Nigeria. Trent anapenda sana ibada. Anasema imani yake ya Kikatoliki inamfanya awe na mtazamo chanya kuhusu maisha, namnukuu, imani ni kitu kinachonipa nguvu zaidi kwenye kipindi cha changamoto. Pamoja na kuwa ameshafanikiwa sana katika soka, lakini bado Trent anapanga kusoma business management kwenye chuo kikuu cha Liverpool baada ya kustaafu soka. Trent pamoja na kwamba ameshaondoka Liverpool, lakini bado anasema kuwa ataendelea kuishi Liverpool hata baada ya soka. Namnukuu, jiji hili ni mzizi wangu, hata nikipata umaarufu zaidi nyumbani ni hapa, nitarudi nyumbani. Moja ya mpango wake ni kujenga kituo cha vijana huko Liverpool kinachotoa fursa za kielimu na michezo kwa watu wote. Trent Alexander-Arnold si tu nyota wa soka, bali pia ni mfano mzuri kwa vijana wanaotamani umaarufu. Trent ni maana halisi ya ile kauli ya ndege hutua katika mti aupendao. Basi umaarufu, pesa na kila kitu vimetua kwa mtu sahihi. Maisha yake yanaonyesha mwanga wa kipekee juu ya jinsi umaarufu unaweza ukautumia kwa madhumuni makubwa zaidi ya kuisaidia jamii, akisisitiza thamani ya familia, elimu na kuwasaidia wengine. Kama alivyosema mwenyewe, soka ni sehemu tu ya kile kidogo ninachokiwakilisha kwenye jamii yangu, maana ninachokitaka ni kuacha alama nzuri kuliko magoli niliyoyafunga. Huyo ndiye Trent Alexander-Arnold. Niambie hapo kwenye comment, ni kipi unakumbuka ukisikia jina hili la Trent? Uliko nami Dennis Denominator. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.